Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tumekuwa tunatoa elimu, lakini tumeandaa mkakati mpya wa kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo nchi nzima, na kwenye tukio la kesho na kesho kutwa tutazindua huo mkakati, atazindua mgeni rasmi mwenyewe. Inaitwa training calendar nchi nzima. Kila mchimbaji atafikiwa, apewe elimu ambayo anastahili, na kutakuwa na wadau mbalimbali wakiwemo au wasimamizi wa sheria za udhibiti, kina NEMC, wakina TRA nao watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa ufafanuzi sahihi, ili kama huyu mchimbaji amekwama mahali popote, basi awe na huo uelewa. Kwenye mashapo kulikuwa na changamoto kubwa ya kwamba mchimbaji mdogo hawezi kujua achimbe wapi. Unajua madini yako ardhini, hata hapa tulipokaa unaweza kukuta kuna madini huko chini, lakini ni wapi yapo hasa? Tumeona hilo changamoto na tumewanunulia mashine za kuchoronga ambazo ni rafiki kwa mchimbaji mdogo, za kuchoronga wapate sampuli iende maabara imwambie hapa kuna madini, hapa kuna madini, ili akiamua kuwekeza basi anawekeza sehemu yenye uhakika na kutoa ile changamoto ya kupoteza mitaji. Nyie wote mnafahamu sasa hivi sekta za uzalishaji zimepewa kipaumbele kikubwa sana. Na niseme tu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameenda kugusa sehemu ambazo kwa kweli ndio suluhisho la maisha ya Mtanzania. Sekta za kilimo, sekta za uvuvi na ufugaji, sekta ya madini, mikataba mikubwa imesainiwa mmeona, lakini na sisi tunataka kumuunga mkono kwenye sekta ndogo ya uzalishaji ya wachimbaji wadogo, nayo iingie kwenye huo mnyororo wa kuendeleza. Lakini pia sekta ya viwanda, kuna ajenda ya viwanda mnaifahamu, industrialization agenda. Unaona kabisa huu mkutano wa kesho na kesho kutwa umeenda kuunga hapo, na mmeona juhudi za Mheshimiwa Rais kutengeneza industrial park mbalimbali, kuvutia wawekezaji mbalimbali kuja kuweka viwanda hapa. Tunataka tunufaike zaidi na hivyo viwanda kwa kutumia rasilimali zetu wenyewe, rasilimali madini, rasilimali ambazo zinachimbwa na Watanzania. Kwa hiyo kwa nini sasa utaona kwanza kuna mlolongo wa shughuli ambazo tunazifanya za kumwendeleza mchimbaji mdogo, lakini utaona ajenda inayoendelea sasa hivi duniani, na hata mwenyekiti wa CTI amesema mapinduzi ya nne ya viwanda duniani ndio yanayoendelea, na sisi hatutaki kubaki nyuma. Tumeshaingia kwenye soko huru la Afrika, hatutaki kubaki nyuma. Tunataka watu wetu nao wapewe nguvu ya kushindana kiuchumi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.